Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha kila siku cha Tafakari na Watakatifu. Katika siku ya leo, kwa namna ya pekee, tutatafakari na watakatifu wanne. Tutafakari na Mtakatifu Faustina, mjumbe wa huruma ya Mungu. Tutafakari na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa. Tutafakari na Mtakatifu Thomas Aquinas, mwalimu wa Kanisa. Tutafakari na Mtakatifu Padre Pio. Karibu sana na uwe nasi katika kipindi hiki. Katika attributes au sifa za Mungu tunasema huruma ni mojawapo ambayo Mungu hupenda kutushirikisha, na huruma yake ndiyo iliyotukomboa, na huruma yake ndiyo inayotufanya kuwa watoto wake, na inayotufanya tukubalike, na inayofanya tuweze kusamehewa kila mara tunapokwenda katika huruma yake. Mpendwa mtazamaji, huruma na rehema ni ashirio la uwepo na upendo uliokubuu kwa wote wanaoteseka au kukosa raha kabisa, sababu yeyote ile, lakini kwa wale walio kwenye maandaki mazito au manene ya dhambi na utumwa wa Ibilisi, huruma hii ya Mwenyezi Mungu hututoa huko, hutufanya watu tusiotamanika tuweze kutamanika, tusiopendeza tuweze kupendeza, tusiothaminiwa tuweze kuthaminiwa. Kwa hiyo unaweza kuona huruma ya Mungu ni kubwa na haina mipaka. Tukienda katika nukuu za Mtakatifu Faustina ambaye ni mjumbe wa huruma ya Mungu kama tulivyoona jana katika Jumapili ya huruma ya Mungu, nitanukuu. Mtakatifu Faustina anasema katika dayari yake, binadamu hatapata amani mpaka atakaporudi kwenye huruma ya Mungu. Narudia, binadamu hatapata amani mpaka atakaporudi kwenye huruma ya Mungu. Mwisho wa kunukuu. Tunapata nukuu hii katika dayari ya Mtakatifu Faustina namba 132. Lakini vile vile tukiangalia katika quotes au quotation za Mtakatifu Faustina, tutaangalia quotation nyingine inasema, natamani kwamba dunia nzima ijue huruma yangu, natamani kutoa neema zisizo na mipaka kwa roho zote zitumainiazo na kukimbilia huruma yangu. Haya ni maneno ya Yesu aliyomwambia Mtakatifu Faustina ambayo tunayapata katika dayari ya Mtakatifu Faustina namba 687. Lakini tukiendelea tena, anasema huruma ni fadhila kubwa za kimungu na kazi zote za mikono yangu zimejaa huruma. Narudia, huruma ni fadhila kubwa za kimungu na kazi zote za mikono yangu zimejaa huruma. Haya ni maneno ya Yesu ambayo anamwambia Mtakatifu Faustina tunapata katika dayari yake namba 301. Lakini vile vile tukiangalia katika dayari ya Mtakatifu Faustina tunapata nukuu zingine kama ifuatayo. Tanukuu: ninapendezwa unapowaombea wakosefu, na sala inipendezayo ni ile iwaombeayo wakosefu. Sala hiyo itasikiwa na kujibiwa mara moja. Mwisho wa kunukuu. Na katika dayari ya Faustina namba 1397. Nukuu nyingine inasema, moyo wangu unafurahia cheo cha huruma yangu na nina cheo cha huruma yangu, na ninaumia sana roho zote zisizoniamini, hasa zisizoamini huruma yangu na kutumaini huruma yangu. Haya ni maneno ya Yesu ambaye anamwambia Mtakatifu Faustina tunasoma katika dayari ya Mtakatifu Faustina namba 300. Nukuu nyingine inasema, angalia ndani ya moyo wangu kuna upendo na huruma nilionayo kwa binadamu wote, hasa wadhambi na wakosefu, waingie ndani yake wapate rehema. Mwisho wa kunukuu. Hii tunaipata katika dayari ya Mtakatifu Faustina namba 1663. Kwa hiyo kuna nukuu nyingi sana ambazo tukisoma hapa au tukizitamka hapa zitachukua muda, lakini kwa uchache katika hizo nukuu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mungu anatupenda, ni jinsi gani ambavyo huruma yake ni kubwa kuliko unavyofikiri. Na ni wakati sasa wa kurudi katika huruma ya Mungu ili uweze thamani yako iweze kubadilika, thamani yako uweze kuwa mwana wake mpendwa na uweze kukupa neema ambazo anazo. Yesu anasema watu wakija kwenye huruma yangu watapata zile neema zote nilizonazo na zile ambazo hawazijui. Sasa mimi na wewe tunapaswa kwenda katika huruma hii ya Mungu. Tukienda katika Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa mtakatifu, anasemaje kuhusu huruma ya Mungu? Tanukuu. Anasema hakuna kitu chochote binadamu anachohitaji zaidi ya huruma ya Mungu. Ni huruma imuinuayo binadamu katika level ya utakatifu. Mwisho wa kunukuu. Maanake anasema kwamba utakatifu wetu unategemea huruma ya Mungu, unategemea neema za Mungu. Kwa hiyo anasema dunia kwa sasa inachohitaji zaidi na huruma ya Mungu ili iweze kuwa salama na yenye amani. Mtakatifu Thomas Aquinas anasemaje kuhusu huruma ya Mungu? Mtakatifu Thomas Aquinas anasema hivi katika kitabu chake cha Summa Theologia. Anasema divine mercy and divine justice, maanake huruma ya Mungu na haki ya Mungu ziko pamoja. Anasema they are one in simplicity of God's essence, yaani maanake ziko pamoja katika umungu wa Mungu. Anasema Mungu ni mwenye haki na huruma wakati wote. Mungu anapohurumia hapingi haki yake, bali huenda zaidi yake. Maana yake nini? Anatoa mfano, anasema Mungu alipowatakasa Waisraeli aliwaruhusu wakaingia utumwani Babiloni. Ina maana Waisraeli walimuasi, walivyomuasi kwa sababu walikuwa wanatumia uhuru wao, na Mungu ana haki akawaachia watumie uhuru wao, lakini uhuru wao ukawapoteza, wakaingia utumwani Babeli. Lakini yale mateso yalivyokuwa makali yaliwafanya watubu, na walivyotubu basi huruma yake tena ikawaokoa na kuwatakasa. Kwa unaweza kuona wakati mwingine Mungu ni mwenye haki na mwenye huruma. Mwenye haki maana yake ni kwamba anaruhusu kutumia uhuru wako utakavyo. Lakini mara nyingi uhuru wetu unatupeleka kwenye dhambi. Kwa sababu ni uhuru Mungu tumepewa. Mungu hatulazimishi. Lakini vivyo tunapotenda dhambi Mungu hutuhurumia na huruhusu hata mateso yatupate, majanga yatupate, lakini tukumbukapo huruma yake na upendo wake, basi hututakasa na kuturudisha na kutufanya watoto wake. Hiyo ndio tafsiri ambayo Mtakatifu Thomas Aquinas ameitoa kuhusu huruma ya Mungu. Nukuu nyingine, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema Mungu ni mwenye kuhurumia zaidi kuliko kuadhibu, kwamba Mungu anatuhurumia zaidi kuliko anavyotuadhibu. Lakini nukuu nyingine, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema Mungu mwenyewe ni mwokozi wetu kupitia Yesu Kristo. Manake Mungu, Yesu Kristo ni icon ya Mungu. Manake Yesu Kristo ni mfano wa Mungu aliye hai. Manake Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ndio wanavyosema Mtakatifu Thomas Aquinas. Lakini tunaenda kwa nukuu nyingine ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Anasemaje? Anukuu, anasema Kristo mfufuka anatoa upendo unaosamehe, upendo unaopatanisha na kufungua matumaini yaliyopotea. Na ni upendo na huruma inayowaongoa wakosefu na watu wote wenye mapenzi mema na kuwapa amani. Hivyo dunia inahitaji huruma na upendo huu kuliko kitu chochote. Mwisho wa kunukuu. Lakini tukienda kwa Mtakatifu Padre Pio, anasemaje kuhusu huruma ya Mungu? Padre Pio anasema Mungu ni mwenye huruma, husikia sala zote na wakati wote. Wakati mwingine watu huwa wanasema labda Mungu hasikii sala yangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, labda Mungu hasikii sala yangu kwa sababu simpendezi, labda Mungu hasikii sala yangu kwa sababu mimi si mtakatifu, labda Mungu hasikii sala yangu kwa sababu mimi ni mdhaifu. Hapana. Padre Pio anasema Mungu ni mwenye huruma sana, kwa hivyo sala yote umombayo huisikia na kuijibu. Kwa hiyo usikate tamaa, hasa kwa wale waliokata tamaa. Mungu anakusikia, atakujibu lini? Hiyo iko katika mapenzi yake. Mpendwa wa mtazamaji, twende katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanatufundisha nini au yanatuambia nini kuhusu huruma ya Mungu? Tutachukua maandiko matakatifu kwa uchache, hatuwezi kuchukua yote. Tukienda katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, Waefeso wa pili sura ya 4 hadi ya 5, Waefeso wa pili mstari wa 4 hadi wa 5, tanukuu. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mwenye mapenzi yake makuu, alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake tumekombolewa kwa neema ya Kristo, kwa huruma ya Mungu. Kwa hiyo tulivyokuwa na dhambi ndivyo Mungu alivyotuhurumia zaidi.
Tulivyokuwa wakosefu na Mungu, kadri unavyokuwa mkosefu ndivyo kadri Mungu anavyokupenda zaidi. Hii ni fumbo kwamba tungetegemea Mungu hawapende watakatifu zaidi, lakini Paulo anasema kwamba kadri tulivyokuwa na dhambi zaidi ndivyo Mungu alivyotupenda zaidi. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa. Cha msingi ni kumrudia Mungu na kumuomba, kwa sababu yeye ana huruma wakati wote. Tukisoma vile vile katika kitabu cha Hosea, kitabu cha nabii Hosea sura ya 6 mstari wa 6, tanukuu, anasema maana nataka fadhili wala si sadaka. Kwa namna nyingine kwamba Mungu anataka na sisi tuwe na huruma kwa wengine. Kwa hiyo anasema anataka fadhila, anataka huruma kuliko sadaka. Kwa hiyo ni vizuri tuwe watu wenye huruma ili tuweze kuhurumiwa. Tukisoma vile vile katika Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 13, tanukuu, anasema basi kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka huruma wala si dhabihu, sikuja kuwaita wema bali wenye dhambi. Mwisho wa kunukuu. Kama nilivyosema kwamba kadri tulivyo na dhambi ndivyo kadri ambavyo huruma ya Mungu inafanya kazi, ndivyo kadri ambavyo huruma ya Mungu inatujia. Kinachotakiwa ni sisi kufungua ile milango yetu na kujibu, kwa sababu Mungu hatulazimishi kupokea huruma yake, ila anatushawishi kupokea huruma yake, kwa sababu anajua mbele yetu kuna adhabu gani kama tusipoipokea huruma yake. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 6, tanukuu, Bwana Bwana Mungu wangu, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli. Mwisho wa kunukuu. Manake katika kitabu cha Kutoka tunaambiwa kwamba Bwana ni Mungu wa huruma, ni mwingi wa fadhila, si mwepesi wa hasira, ila ni mwingi wa rehema na kweli. Kama anavyotuambia Papa Francis, anatuambia vizuri, anasema Mungu hachoki kutusamehe. Papa Francis anasema Mungu hachoki kutusamehe, ila ni sisi tunaochoka kumwomba msamaha. That is contradiction. Kwamba sisi ilitakiwa Mungu achoke na dhambi zetu, lakini kinyume chake sisi ndio tunachoka kumwomba msamaha. Kwa sababu anasema Mungu hachoki kutusamehe, ila sisi ndio tunaochoka kumwomba msamaha. Kwa hiyo tunatakiwa Mungu wetu kadri tunavyoomba msamaha wakati wote anatusamehe. Hajaweka mipaka katika msamaha wake, provided kwamba sisi tunamuomba huruma yake. Tusoma katika Zaburi ya 103 sura 3 tanukuu, anasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhila. Kwamba Bwana amejaa huruma, haoni hasira. Ni kweli tunatenda dhambi kibinadamu. Kama una rafiki yako au umeajiriwa au unafanya kitu fulani, ukifanya makosa zaidi ndivyo unavyopoteza sifa ya kupendwa, ndivyo unavyopoteza sifa ya kuheshimiwa, na ndivyo unavyoweza kuondolewa katika aidha katika kazi, aidha katika mamlaka. Lakini kwa Mungu ni kinyume. Mungu amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa fadhila kwa wale wamchao. Tukisoma katika kitabu cha Yona sura ya 4 mstari wa 2, tanukuu, anasema kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Kwamba Mungu amejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo unaweza kuona hata maandiko matakatifu yanatuhimiza, ni wajibu wetu kufungua masikio yetu, kufungua macho yetu, hasa macho ya kiroho, kuweza kuiona huruma hii ya Mungu ambayo manabii, mitume na watakatifu wake wanatueleza. Tukisoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 17, anasema bali wewe Mungu u mwepesi kusamehe, mwenye neema na huruma, wewe ukasiriki upesi, u mwingi wa fadhili nyingi. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Mungu amejaa neema, ni huruma, si mwingi wa hasira. Kwa hiyo tusihofu. Mara nyingi shetani anatupa hofu, anakuambia kwa dhambi hii Mungu hawezi kukusamehe, kwa utumbo huu uliofanya basi umepoteza utukufu wa Mungu. Hayo ni maneno ya mwovu, lakini anataka kutusaulisha kwamba Mungu ni mwenye rehema na mwenye Mungu anachotaka ni mimi na wewe kusema nimekosa. Mungu anachotaka mimi na wewe kupokea huruma yake. Kwa sababu yeye hachoki, amejaa huruma. Huruma yake haina mfano, haina mipaka. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 3, anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Maanake nini? Maanake ni kwamba Kurarua mioyo yetu ni kwamba kuachana na nafsi zetu na kumfata Mungu na kumuomba toba na kumuomba msamaha, kwa sababu tunapoacha maovu, tunapomrudia Mungu, basi Mungu ugairi hata yale ambayo tungestahili kuyapata. Kumbuka kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma na mwenye haki. Na kumbuka kwamba unapochagua, wakati mwingine choice zetu zinatufanya tunachagua mabaya ambayo yanatugharimu. Lakini anatuambia hapa Nabii Yoeli kwamba tunapomrudia Mungu, hata yale mabaya ambayo tuliyatenda kwa dhambi zetu, Mungu huyagairi, Mungu huyaondoa. Hata zile adhabu ambazo tungestahili kupewa kwa sababu ya dhambi zetu, Mungu huzigairi na huziondoa pale ambapo tunatubu, pale ambapo tunaungama. Tukisoma Zaburi ya 25 mstari wa 6, anakuwa anasema, E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwepo tokea zamani. Tutaangalia katika maandiko jinsi ambavyo rehema za Mungu zipo kizazi hata kizazi. Tukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 77 na 156 inasema, Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Mwisho kunukuu. Maanake kazi zote za Mungu zimejaa huruma. Kazi zote, kama Mtakatifu Faustina ametuambia vizuri, anasema Divine Mercy kwamba kazi zote za Mungu zimejaa huruma ya Mungu. Kwa hiyo ni sisi kuweza kuzikimbilia, ni sisi wa kuweza kuzifuata. Na kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 9, anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo Mungu anatusema mtafuteni Bwana anapatikana. Mungu anapatikana wapi? Unapoomba toba, basi Mungu anakuja mara moja. Unapowaza kwamba nimekosa, mara moja Mungu anakuwepo hapo hapo, anakuja mara moja. Pale ambapo roho itatamani kumrudia Mungu, na pale pale ndipo Mungu anapopatikana. Kwa hiyo unapokuwa na toba, Mungu anapatikana haraka. Anasema mrudieni Mungu, mrejeeni Mungu. Anasema na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo tunapompenda Mungu tunasamehewa na makosa yetu na tunaondolewa na adhabu zetu. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 mstari wa 18, anasema ni nani aliye Mungu, ni nani aliye kama Mungu, kama wewe, mwenye kusamea uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Ashike hasira yake milele, kwa maana yeye anafurahia rehema. Kwa hiyo anasema kwamba hakuna aliye kama Mungu. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Hakuna aliye kama Mungu, kwa sababu yeye anatusamehe. Binadamu anatupenda kwa mema. Wanasema mpende akupendaye. Hiyo ndio lugha ya kibinadamu. Mpende akupendaye, mthamini akuthaminie, asiyekuthamini achana naye. Hiyo ni lugha ya binadamu, lakini kwa Mungu ni kinyume chake, kwamba Mungu anatupenda zaidi na dhambi zetu, na kile anachotaka tufungue mioyo yetu ya kuomba toba na kuomba msamaha. Tunapomrejea, tunapomtafuta, roho inapokuwa na kiu ya kusema namtaka Mungu wangu, nataka kuacha dhambi zangu, Mungu mara moja huja katika roho zetu. Tukisoma katika kitabu cha pili cha Nyakati sura 20 mstari wa 51 anasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tunapaswa vile vile, kama Mungu amekupa huruma yake, vile vile kushukuru kwa moyo, tuwe na moyo wa kushukuru kwa sababu hatukustahili ile huruma yake. Kwa hiyo tuwe watu wa kushukuru kwa sababu hata huruma anayotupa Mungu hatukustahili, kwa sababu hakuna tulichomfanyia Mungu, lakini yeye ametuhurumia. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 19 anasema Mwenyezi Mungu akajibu, nitapita mbele yako na kukuonyesha wema wangu wote niliotangaza jina langu Mwenyezi. Mimi nitamrehemu yule ninayempenda, kumrehemu na kumhurumia yule ninayempenda na kumhurumia. Mungu anakupenda wewe, yule ninayempenda ni wewe, na Mungu anakupenda kama vile wewe duniani uko peke yako, hakuna mtu mwingine. Ndio anaeleza Mtakatifu Agustino, anasema upendo wa Mungu ni kana kwamba yani duniani uko peke yako tu. Kwa hiyo unaona kwamba huyu nikimkosa Mungu anakupenda kama vile wewe uko peke yako. Hivyo mpendo mtazamaji, Mungu ni upendo. Kwa hiyo anasema ninayempenda. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wote. That is logic. Kama yeye ni upendo, kwa hiyo haya maneno anayozungumza anakuambia wewe na mimi. Narudia, anasema mimi nitamrehemu yule ninayempenda, na kumhurumia yule ninayempenda na kumhurumia. Maana yake ni mimi na wewe, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo kama ni upendo, obviously automatic anawapenda watu wote.
Swali la pili linakuja, tumezungumzia upendo wa Mungu, tumeona mapana ya Mungu. Je, tunawezaje kupata huruma au upendo wa kimungu? Kwamba Mungu wetu, kwanza, kitu cha kwanza tunapata upendo wa Mungu tunapotaka, kwa sababu Mungu ametupa uhuru. Lakini vile vile kuna mambo ambayo yanaweza kutusaidia kupata upendo wa Mungu zaidi. Labda tutaangalia kwa uchache mambo kama 6 hivi ambayo yatatusaidia kuelekeza kwamba tunapataje huruma ya Mungu. Jambo la kwanza, kuwa wanyenyekevu. Mungu hupenda watu wanyenyekevu. Tukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 34 anasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Mungu hapendi dharau, hapendi kiburi, hapendi majivuno. Lakini unapokuwa mnyenyekevu, basi atakujaza neema zake, atakujaza huruma yake. Maana kama anavyosema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na moyo wa unyenyekevu. Lakini jambo lingine ambalo tunapata huruma ya Mungu kwa haraka zaidi ni kuwahurumia wengine. Tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa kusamehe. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 anasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa hiyo unapokuwa na rehema unapata rehema. Rehema maana yake huruma, fadhila. Kwa sababu huruma huwakaribisha wengine, huruma huwasamehe wengine, huruma huwajali wengine. Huwezi kuwajali watu kama huna huruma, na huruma hufanya yote kwa upendo. Ya mtu anapokuwa na huruma anakuwa na upendo vile vile. Lakini tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 36 anasema, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwamba tuwe na huruma kama alivyo Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba fadhila katika attribute za Mungu, huruma ni attribute ambayo hata sisi tunaweza kuwa nayo. Hata sisi tunaweza, Mungu ametupa hiyo huruma. Nasema iweni na huruma, ina maana ile huruma tulionayo ametupa Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba huruma aliyokupa Mungu uitumie kwa wenzako, uitumie kwa wengine. Ndio maana Paulo anasema nikijua lugha za malaika, nikijua kila kitu, kama sina huruma, kama sina upendo kwa wengine ni bure. Kwa hiyo unaona kwamba huruma ni fadhila inayotembea. Huruma ni upendo unaotembea, ni upendo sio upendo wa maneno, ni upendo unaofanya kazi. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutufanya kupata huruma ya Mungu ni kumcha Mungu. Lazima tumche Mungu. Kumcha Mungu ni kumpenda Mungu. Unapompenda Mungu basi atakupa huruma yake. Atakupa huruma yake. Tukisoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 50 anasema, nitanukuu, na rehema zake zadumu milele, vizazi hadi vizazi kwa hao wanaomcha. Kwa hiyo ukimcha Mungu atakupa huruma yake. Na huruma yake ndio mlango wa mbingu. Huruma ya Mungu ndio mlango wa mbingu. Kwa hiyo utapomcha Mungu anakupa huruma yake. Lakini jambo lingine, ili tuweze kuwa na huruma ya Mungu, lazima tuwe watu wa imani na matumaini kwa Mungu. Tukisoma kama Zaburi ya 32 mstari wa 10 anasema, naye mtu muovu ana mapigo mengi, bali amtumainiaye Bwana fadhili zake zitamzunguka. Maana yake ni kwamba ukimtumainia Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu zitakuwa na wewe. Na tukisoma Zaburi ya 33 mstari wa 18 anasema, tazama jicho la Bwana likwao wamchao, wazingojao fadhili zake. Maanake jicho la Bwana linakuwa kwa wale wanaompenda na wazingojao fadhili zake, kwa sababu fadhili za Bwana zadumu milele, hazina mwisho. Lakini jambo lingine, ili tuweze kupata huruma ya Mwenyezi Mungu ni kuwa watu wa toba. Tuwe watu tupende sakramenti ya kitubio, tupende kujifunza kuungama dhambi zetu mara tuangukapo, hasa katika dhambi ya mauti. Tukisoma katika kitabu cha Mithali kinazungumza vizuri zaidi. Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 anasema, hafichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maana ni kwamba tunapokuwa na dhambi tunajiblock. Lazima tuungame dhambi zetu. Tunapoungama dhambi zetu ndivyo tunavyopata baraka na vitu tunavyofanikiwa katika shughuli zako. Kila mtu ana shughuli zake, ana familia yake, ana jamaa zake, ana kila kitu. Lakini ili afanikiwe ni lazima ajifunze kuungama dhambi zake. Kwa sababu anasema afichaye dhambi zake maana yake nini? Asiyetaka kuacha dhambi zake. Anayetaka kuacha dhambi zake atazipeleka kwa Mungu. Atazifungua dhambi zake, atamwambia Mungu. Na utakapomwambia dhambi zako Mungu na kuziungama, kuziungama kwenyewe haitoshi, lakini kuziacha hatafanikiwa. Wakati mwingine tunataka utajiri wa haraka au sio halali kwa kupitia njia za uchochoroni, tukijua tutafanikiwa, lakini kumbe tunajifungia mafanikio. Unaweza kuona kwamba ni vizuri Kuwa na maungamo ya mara kwa mara na tuipende sakramenti ya kitubio. Tukisoma katika vile vile kitabu cha Methali, ukiangalia kitabu cha Methali sura ya 28 mstari wa 13, amesisitiza vizuri, anasema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo unaona kwamba kuungama ni lazima, sio option. Tunapotenda dhambi kuungama ni lazima, sio option. Kwa hiyo ni vizuri tuungame dhambi zetu ili tuweze kufanikiwa na kupata rehema na baraka. Kitu kingine ambacho kinaweza kutufanya tukapata huruma ya Mwenyezi Mungu ni kudumu katika sala. Tuwe watu wa sala. Tuwe watu wa sala. Tukisoma Zaburi ya 86 mstari wa 5 anasema, kwa maana wewe ni Bwana, e Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Watu wote wakuitao ni watu ambao wanasali. Unaposali unamuita Mungu. Unaposali unaongea na Mungu. Kwa unapoongea na Mungu unapata baraka, unapata neema. Lakini vile vile tunaona hata katika kitabu cha Nabii Daniel, ukisoma kitabu cha Nabii Daniel sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19, yule mfalme alivyokuwa na ndoto akasema mtu asiye tafsiri ambaye akataka kuwaua Wayahudi wote kwamba lazima apatikane mtu wa kutafsiri ndoto. Tunaona Daniel anajitokeza na muomba Mungu na Mungu alimpa ile huruma yake. Aliomba huruma ya Mungu kuweza kutafsiri ndoto. Mungu akamjibu huruma yake, akamwezesha kutafsiri ile ndoto na akaokoa maisha ya wenzake. Utaweza kusoma zaidi katika kitabu cha Nabii Daniel sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19. Vile vile tunaona kwamba kusali daima, kusali si kwa muda unapokuwa na shida au tunatakiwa tusali daima. Maana yake ni kwamba unasali mpaka utakapokufa. Na hata ukifa ulimwengu ujao utaendelea kusali, kwa sababu tunaposali ni mazoezi ya kusali kwa umilele. Kwa hiyo usisali kwenye matatizo tu, unatakiwa kusali mpaka utakapoacha kufa, kama tunavyosali katika ile sala yetu ya Mama Maria kwamba Maria Mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, which means prayer is a continual process, it is a perpetual process. Ni kwamba ni tunasali daima. Kwa hiyo tunaposali daima tunapata fadhili za Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 13 anasema, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayepata rehema, ndiye atakayepata msamaha. Kwa hiyo usiache kusali ndugu yangu. Na vivyo tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini tunaweza kuangalia kwa uchache kabisa baadhi ya watakatifu hasa katika Biblia waliopata rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa haraka haraka tukimwangalia kama Nuhu. Nuhu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 anasema lakini Nuhu akapata rehema machoni pa Bwana. Unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 utaona maelezo jinsi ambavyo Nuhu alipata huruma ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukisoma Abrahamu, ukisoma Abrahamu tanuku akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Ibrahimu aliomba rehema na akapata rehema. Unaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 3. Lakini tunamuona Hajiri. Hajiri alikuwa ni mama yake Ishmael. Huyu alikuwa ni mjakazi wa Sara na Abrahamu. Kumbuka wakati ule amefukuzwa, mtoto wake atakufa, atapata nini? Mungu akamjalia rehema na akapata chakula na maji. Unaweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo kuhusu Hajiri sura 16 mstari wa kwanza hadi wa 16 utaweza kuona vizuri. Lakini Lutu tunaona kwamba kusoma kitabu cha Mwanzo anasema akawiwa, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia wakamtoa wakamweka nje ya mji. Wakati Mungu amekwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alimwokoa Lutu kwa sababu alikuwa mwema, alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo hakuweza kupata ile dhahama ya watu wa Sodoma na Gomora. Unaweza kusoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 mstari wa 16 na kuendelea. Isaka, tunamuona Isaka. Unaweza kusoma Isaka jinsi ambavyo alipopata rehema. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 67. Yakobo wakati mwanaye ameondoka amekwenda Misri alijisikia vibaya sana, lakini hakumwacha Mungu, alimuomba Mungu. Tunaona anapata faraja ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 26 hadi wa 28. Labda nikupe nukuu kidogo. Anasema wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote Yusufu aliyowaambia, na alipoona hayo aliyopeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura 45 mstari wa 26 hadi wa 28. Tutamwona Yusufu mwenyewe huyu mtoto wa Yakobo. Naye alivyouzwa kule kwa Misri, tunaona alitupwa gerezani baada ya kusingiziwa kwamba alitaka kulala na binti kulala na mke wa Farao. Lakini hapa tunaona kwamba kitabu cha Mwanzo Mungu anampa rehema. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21, tanukuu: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhilia, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Nadhani ukisoma pale utaona mambo ambayo yalimtokea Yusufu. Utaweza kusoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 21. Ruthu, kuna Ruthu na Ruthu. Huyu Ruthu anasema basi akaenda akaja akaleta masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ilimtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake Boazi, ambaye alikuwa jamaa yake Elimeleki. Kusoma kitabu cha Ruth sura ya 2 mstari wa 3 tutaweza kuiona historia vizuri, kuona rehema za Mwenyezi Mungu kwa Ruthu. Lakini kuna Ana. Huyu Ana alikuwa tasa kama mnavyofahamu, alikuwa hana mtoto. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 19 na Samueli na sura ya pili, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 19 na kitabu cha pili cha Samueli mstari wa 21. Nitanukuu hapa, anasema Elikana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Ana akachukua mimba akamzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, kwa kuwa nimemuona Bwana. Unaona rehema za Mwenyezi Mungu waliokuwa wanapata. Lakini kusoma vivyo kitabu cha Daniel, unaweza kuona ile ndoto kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba mfalme alitaka kuwaua wale kama asingepata tafsiri, lakini tunaona Daniel aliomba hekima ya Mungu na akapata na akaweza kutafsiri ndoto. Kusoma kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19. Tanukuu anasema kisha Daniel akarudi nyumbani akawajulisha wenzake Anania, Mishaeli na Azaria jambo hilo. Aliwaambia wamuombe Mungu wa mbinguni awaonee huruma kuhusu fumbo hilo, ili wao wasiangamie pamoja na wenye hekima wengine wa Babiloni. Ndipo Danieli alipofunuliwa fumbo hilo usiku katika maono, naye akamshukuru Mungu wa mbinguni. Unaweza kusoma story hii vizuri zaidi katika kitabu cha Nabii Daniel sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19. Lakini tunamuona Elizabeth. Elizabeth alikuwa tasa. Lakini kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, Mungu alimkumbuka katika rehema zake. Tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 17. Tanukuu, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yohana. Mwisho wa kunukuu. Lakini tunamuona mjane wa Naini. Mjane wa Naini ni huyu mjane ambaye Yesu alikutana naye kwamba alikuwa na mtoto wa pekee wa kiume na akafariki, lakini Yesu akamwonea huruma akaweza kumfufua mwanawe. Ukisoma katika kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 11 wa 15, tanukuu, anasema walipokaribia lango la mji, palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akaligusa jeneza kijana na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akampa mama yake. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba hata wewe unaweza kuwa na matatizo ambayo hayatatuliki. Huyu alikuwa amefiwa na mwanae, lakini kuna watu wengi wana matatizo, kuna watu wengi wana shida. Muombe Mungu atakupa faraja, muombe Mungu atakupa rehema, muombe Mungu atakufadhili. Tunamwangalia Bartimayo kipofu. Huyu Bartimayo kipofu. And tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 35 43, anasema wataka nikufanyie nini? Yesu anamuuliza Bartimayo. Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upate kuona, imani yako imekuponya. Watu wote walipoona hayo wakamsifu Mungu. Na ndio Yesu anatuuliza, unataka nifanye nini? Kama nilivyosema, ni sisi tuende kwa Mungu. Tunapokwenda kwa Mungu, tunapomrehema tunapata rehema. Kama hatuombi rehema, Mungu hawezi kutulazimisha, atatupa. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anafurahi unapoomba. Unaweza kusema Mungu anajua ninachotaka fikiria. Ni kweli Mungu anawaza unawaza nini, lakini kumuomba ni tendo la heshima, kumuomba ni unyenyekevu, kumuomba ni imani. Kwa hiyo Mungu anapenda hivi, Anapenda tumuombe, licha kwamba anajua tunataka nini, lakini tumuombe kile ambacho yeye anajua tunakitaka, atatupatia. Tukimwona mwanamke Mkananayo, nayo mwanamke Mkananayo alikuwa na imani kwa Yesu, aliomba rehema yake. Tunaona Yesu anamponya binti yake huyu mwanamke Mkananayo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 hadi 28, nitanukuu. Anasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yatokanayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu, imani yako ni kubwa mno, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona. Binti yake akapona tangu saa ile. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hii ni huruma ya Mungu ambayo tumeeleza kwa ufupi. Nakumbuka kwamba huruma ya Mungu sisi tulio duniani tunaipata kwa asilimia zote. Kwa hiyo usije ukasema kwamba nitaomba huruma ya Mungu baada ya kufa. Unaomba huruma ya Mungu ukiwa mzima. Of course unaweza mtu akaenda toharani ataombewa na watu wengine, lakini kama unaweza kuomba sasa hivi, kwa nini usubiri kuombewa toharani? Kwa nini usiombe sasa hivi? Kwa sababu milango ya Mungu iko wazi. Milango, hakuna mtu yeyote anaweza kukuzuia kupata huruma ya Mungu. Labda wewe mwenyewe ukatae. Hakuna mamlaka, hakuna chochote, hakuna malaika, hakuna nini. Unapoomba huruma yake Mungu anakupa. Mungu anataka uwe free, anataka umpende, anataka uende katika huruma yake. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Vivo Christus.